Mahakama Kuu imetengua hukumu ya mahakama ya watoto iliyomtia hatiani mtoto kwa kosa la kumbaka mtoto mwenzake. Hatua hii inakuja kutokana na mkanganyiko wa ushahidi wa upande wa mashtaka kuhusiana na tarehe ya kutenda kosa hilo alilokuwa akikabiliwa nalo mtoto huyo. Mahakama hiyo masjala ndogo Dodoma imefikia uamuzi huo mara baada ya kukubaliana na sababu moja kati ya nne za rufaa zilizotolewa na wakili wa mtoto huyo kupinga hukumu hiyo. Sababu hiyo ni kuwepo kwa mkanganyiko wa tarehe ya tukio kati ya hati ya mashtaka, ushahidi uliotolewa mahakamani na mashahidi wa upande wa mashtaka na kielelezo cha ushahidi wa upande huo. Katika hukumu hiyo iliyotolewa na Jaji Suleiman Hassan, mahakama hiyo imesema kwamba mkanganyiko huo unahusu tarehe ya kutenda kosa alilokuwa akishtakiwa mtoto huyo unakwenda kwenye mzizi wa kesi. Akinukuliwa amesema, kwa hiyo nakubaliana na mawakili wa pande zote kwamba kesi hii ilikuwa na dosari. Matokeo yake rufaa inakubaliwa, hatia inabatilishwa, adhabu na amri ya kulipa fidia iliyotolewa inatupiliwa mbali. Zaidi ya hayo, ninaamuru kuachiliwa huru kwa mrufani kutoka katika kifungo isipokuwa kama atashikiliwa kisheria, amesema Jaji Hassan katika hukumu hiyo. Mtoto huyu ambaye hata hivyo hajatajwa umri wake alishtakiwa katika mahakama ya watoto Singida katika kesi ya jinai nambari 2 ya mwaka 2021 kwa kosa la ubakaji, akidaiwa kumbaka mtoto mwenzake mwenye umri wa miaka 4. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, mtoto huyo alidaiwa kuwa alitenda kosa hilo Aprili 20 mwaka 2021 eneo la Utemini katika mkoa wa Singida. Mtoto huyo alikana mashtaka na upande wa mashtaka uliwaita mashahidi wanne na upande wa utetezi ukawaita mashahidi watano. Wakati hati ya mashtaka ikieleza kuwa tukio hilo lilitokea Aprili 20 mwaka 2021, shahidi wa pili, mama wa mtoto aliyedaiwa kubakwa, katika ushahidi wake alidai kuwa tukio hilo lilitokea Aprili 10 mwaka 2021. Daktari alielezea kuwa mama wa mtoto huyo alimpeleka hospitali kufanyia uchunguzi Aprili 14 mwaka 2021, huku mtuhumiwa alitiwa mbaroni na mashahidi wanne Aprili 17 mwaka 2021. Awali mtoto huyo alitiwa hatiani na kuhukumiwa adhabu ya kifungo cha nje cha miezi 6 na kumwamuru mzazi wake kumlipa fidia 300,000 mwathirika katika tukio hilo.